Na mtazamaji wa Ruvuma TV, tunakushukuru kwa kutuamini na kuendelea kufuatilia habari zetu. Na kwa sasa tunaenda hadi mkoani Singida. Wafanyabiashara wa nyama halmashauri ya manispaa ya Singida wamegoma kuchinja mifugo kwa madai bei ya mifugo imepanda maradufu kutokana na mifugo hiyo kununuliwa kwa bei kubwa na wafadhili kutoka mataifa ya nje ya nchi kwa ajili ya ibada ya chinja inayofanywa na Waislamu. Habari iliyoandaliwa na Emmanuel Amasi kutoka Singida inasomwa na Fatma Mauridi.
Wafanyabiashara hao wamesema hata wakijitahidi kununua mifugo na kuchinja, biashara inakuwa mbaya kutokana na wafadhili hao kugawa nyama bure kwa wananchi, hali ambayo inasababisha wapate hasara, na wameiomba serikali kuweka utaratibu mzuri wa ibada ya kuchinja ili nao waweze kufanya biashara, kwa sababu kwa sasa hali ni mbaya.
Changamoto inayokuja hapa, mabucha yote yamefungwa kutokana na changamoto, mabosi wameshindwa kuchinja nyama, yani kupandaji holela wa mifugo. Hawa wanunuzi sijui kutoka wapi hawa ambao wanakuja wanachinja nyama huko mitaani. Hii serikali ingewekea utaratibu, hata wangefanya hata kwa wiki, labda wangefanya hata mara mbili au mara moja kwa wiki, ili biashara ingeweza kufanyika. Lakini wakiendelea hivi kufanya hivi, na maisha sasa tutakuwa hatutumii plani na maarifa. Ni changamoto ambayo imeingia hapa, si ndo wanunuzi wa ng'ombe kutoka Uturuki ndo wamevamia hapa Tanzania, sijui ndo Singida. Kwa hiyo ina maisha ununuzi wa ng'ombe wanaonunua wao wananunua kwa bei ya juu. Yaani na wao wafanyabiashara wanashindwa kununua ng'ombe, maana ng'ombe wa 200,000 wenyewe wananunua 400,000. Imradi wapate, awe mkubwa mdogo, awe anaumwa, wenyewe wananunua tu imradi watimize lengo lao.
Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara ya nyama manispaa ya Singida, Omar Baraka, amekiri kuwa kwa sasa biashara ya nyama katika manispaa ya Singida imedorola kwa kiasi kikubwa kutokana na mifugo mingi kununuliwa na wafadhili kwa ajili ya chinja na kugawa nyama bure kwa wananchi.
Tatizo kubwa lililopo kwamba sisi biashara hamna. Biashara hakuna. Pia mifugo imekuwa ina bei kubwa minadani. Hatuwezi, tumeshindwa kununua mifugo. Inauzwa bei kubwa. Na kingine, nyama hazina uhitaji Singida. Hasa hizi za biashara hazina uhitaji. Nyama za Singida watu wanagaiwa nyama bure na Waturuki na hawa wengine wa Misri wanagawa nyama bure. Wamegawa nyama juzi hapa kupitia Idi sana, mtu mmoja anaweza akapewa ng'ombe. Watu wengi wamevuruta kondoo, wanapewa kondoo, wamechinjwa, ng'ombe wamechinjwa kwa wingi, maelfu, malaki ya makondoo yamechinjwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine nyama zimejaa kwenye manyumba. Watu wamejaza nyama mabeseni, magunia nyama wameanika. Kwa hiyo sisi tumekosa wateja, tumeona tupumzike kidogo ili tuangalie mipango mingine. Mwanzo wa watu wanaogawa nyama hawakuwepo. Tulikuwa tunafanya biashara kama biashara zingine zinazofanywa. Sasa leo hii amekuja mtu au amekuja watu wanagawa nyama. Hauwezi kushindana na mtu anagawa nyama bure alafu wewe unauza. Lazima utaishiwa. Ng'ombe tunanunua nao mnadani wao. Yaani mimi nanunua kwa ajili ya kuja kuuza, wao wananunua kwa ajili ya kuja kutoa sadaka. Mtu anakuja kugawa bure nyama, mimi nakuja kuuza, alafu tunanunua ng'ombe sehemu moja tunanunua wote. Sasa unawezaje kuenda naye sawa?
Kutokana na hali hiyo, mkuu wa wilaya ya Singida Godwin Gondwe amesema tayari amekutana na makundi hayo mawili na kuwaelekeza wafadhili hao wapeleke huduma ya kuchinja hadi maeneo ya vijijini badala ya kung'ang'ania katika manispaa ya Singida pekee. Gondwe amewataka wafadhili hao kuwa na siku maalum ya kuchinja mifugo hiyo badala ya kuchinja kila siku, hali ambayo amesema inaweza kusababisha hali ya sintofahamu kwa wafanyabiashara wa nyama katika manispaa ya Singida.
Sasa sisi kama serikali tumeweza kupokea na wanafahamu, tulishakutanisha wote wawili na kuna baadhi ambao tulikubaliana nao kwa pamoja. Kwanza ibada na chinja ikienda iwafikie wahusika wenyewe. Na hili tumekubaliana, tumesisitizana kwa pamoja, tulikaa pamoja kikao kati ya wafanyabiashara wa nyama pamoja na wafanyabiashara na wanaotoa ibada ya kuchinja, na tumekubaliana kwamba nyama inapochinjwa basi iende iwafikie walengwa wenyewe ili ibada iweze kuwa ibada kamili, na wao wamelizungumzia hili. Kwa hilo tumekubaliana. Naendelea kusisitiza kwamba kwa upande wa uchinjaji huu, kuhakikisha kwamba unapochinja nyama hakikisha nyama iende kwa wahusika ili ibada iweze kukamilika. Na wao wenyewe ndio walipendekeza na wakakubaliana.
Hili tumekubaliana, lakini la pili kukubaliana ni kwamba jambo hili sasa wilaya yetu ni kubwa, lisifanyike manispaa peke yake, liende mpaka zile maeneo ya ndani, kwa sababu wafanyabiashara wa nyama wao wanalalamika kwamba biashara ibada inafanyika hapa peke yake Singida, na wao wenyewe wakapendekeza wao wenyewe kwamba Mheshimiwa DC, tunaomba sasa hii sisi wenyewe tukubaliane kwamba ibada iendelee, lakini ifanyike hata maeneo ya vijijini, isiwe hapa, kwa sababu wenzetu ambao wana mabucha ifanyika kila siku kila siku, wao wanakosa biashara, kwa sababu ule ng'ombe ambaye angeuzwa anauza 500,000, anauza 700,000. Ingefanyika kwa mwaka mara moja, wao wanasema ingekuwa ni jambo jema sana. Lakini sasa kuna upande wa uchinjaji wa kondoo ambao hiyo ni ibada ya hakika wanasema. Sasa hii ibada ya hakika inaenda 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 kwa siku zote. Wakakubaliana basi, kwa sababu kwa siku zote basi iweze kufanyika maeneo mbalimbali. Sasa hilo pia na tumekaa tumekubaliana nao kwa pamoja kwa namna hiyo. Kwa naomba ndugu zetu baada ya wao wenyewe kukaa mbele ya ofisi ya mkuu wa wilaya na kukubaliana, basi mmoja wayasimamie yale mambo ambayo tumekubaliana, ili kila mtu aweze kufanya biashara yake vizuri na kila mtu aweze kufanya ibada yake vizuri.
Fatma Maurid, Ruvuma TV.